Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Karibuni wapendwa katika Kristo, naamini kwamba mmezidi kubarikiwa popote mlipo jioni ya leo. Nawaalika tunapoingia kwenye sehemu ya pili ya somo letu kuhusu watakatifu 144,000, hasa kichwa kusema kwamba watakatifu 144,000 ni kina nani, au kwa lugha rahisi au ni nani, ama identity yao. Identity yani kwa lugha rahisi utambulisho wao, wanatambuliwa kama nani. Hatujaweza kuingia kwenye moja kwa moja kusema kwamba ni fulani na fulani, ila identity yao ni kina nani. Katika sehemu ya kwanza tuliweza kuona kwamba ni washindi wa kila kanisa kati ya yale makanisa saba, yani walioshinda chini ya mvua ya vuli. Katika Efeso kulikuwa na washindi walioshinda kulingana vile ambavyo walipokea neema ya Kristo kupitia kwa njia ya Roho Mtakatifu, walioshinda na makanisa mengine yote. Wakati wa Reformation kuna wale walioshinda, kuna wale waliokuwa waaminifu kama vile kina Martin Luther. Sasa hao tuliweza kuona kwamba kumbe ndio waliokuwa washindi, na wengine ambao hawajaweza kutajwa au hawajaweza kuonekana moja kwa moja, ila si mbingu inajua ni kina nani ndio walioshinda kikamilifu, ndio. Basi sisi tunachoambiwa ni kudokezewa ama ni kupewa vidokezo tu, ili kwamba tusiweze kuwa gizani. Lakini kabla ya kuendelea, naomba tuweze kupiga magoti tuombe, ili kwamba tuweze kuendelea na somo letu katika sehemu ya pili. Baba wetu mwema, tunakuja kwako tena tukilitia jina lako, tunakushukuru. Asante kwa sababu unatupenda na asante kwa sababu ya nafasi hii nyingine ambayo tunaenda kujifunza neno lako katika sehemu ya pili. Bariki mtazamaji anayefuatilia vipindi vya kanisa la saa 11. Kwa pamoja tusaidie tuweze kufikia ukweli wote kulingana na vile ambavyo mbingu zimeufunua. Roho yako Mtakatifu azidi kuwa mwalimu wetu na kiongozi wetu. Nao malaika watakatifu watuhudumie. Tuongoze tangu mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho. Ni katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Basi ndugu mtazamaji, kabla ya kuendelea zaidi, naomba tuweze kuangalia Mambo machache ya utangulizi tunapoendelea kujifunza kweli hizi kuhusu watakatifu 144,000, identity yao, utambulisho wao, wanatambuliwaje katika maandiko na roho ya unabii. Katika nukuu moja ambayo inatoka kwenye Ushuhuda ya 8 8T Shuhuda ya 8 ukurasa wa 322. Shuhuda ya 8 8T 322 paragraph 3. Nasema hivi, Shuhuda ya 8 ukurasa wa 322, aya yake ni ya 3. Nasema hivi: wonderful possibilities are open to those who lay hold of the divine assurances of God's word. There are glorious truths to come before the people of God. Ati kuna nini? There are glorious truths to come before the people of God. Yaani kuna uwezekano mkubwa, kuna njia mingi ambazo zinaweza kufunuka kwa wale ambao watashikilia ahadi za kimungu, divine assurances of God's word, kupitia kwa neno lake. Alafu anasema kwamba kuna kweli za dhamani ambazo zinaenda kufunuliwa kwa watu wa Mungu. Glorious truths. Hivi hizi si glorious truths zinaendelea kufunuka watu wa Mungu? Masuala kama haya sasa ya uishwaji, regeneration, ndio maana yake kwamba unapotaka kujifunza jambo fulani, usiingie kwenye somo hilo ama jambo hilo ukiwa na yale mawazo uliyojijengea au preconceived ideas, useme kwamba anachokisema huyu mhubiri anasema nini, lakini iwezekani hivyo, anasemaje? Tunajua kwamba watakatifu 144,000 ni wale ambao watakuwa wanapatikana kama wako hai. Kwa hivyo haiwezekani mitume wawe miongoni mwa watakatifu 144,000, haiwezekani. Kwa mfano, yaani hayo ni mawazo uliyojijengea, yamaanisha kwamba utakuwa umejifungia na hautaki uendelee kuongezeka nuru vile ambavyo zinazidi kufunuka. Na ndiyo maana yake kwamba maneno kwa mfano walioambia wanafunzi wa Yesu ni kwamba aliwaambia kwamba bado ningali na mengi ya kuambia, hakuwafunulia yote au kuambia hivyo. Na hata tukija katika pioneers, waasisi wetu, kuna wale wamejifungia, wameishia kule kwamba kile ambacho waasisi walifikia hapo, yani uelewa waliokuwa wakafikia hapo, na sisi tunakoma hapo, tunaishia hapo. Basi ikimaanisha kwamba hatungependa kuongezeka. Mungu kasa kama angependa kuendelea kutufunua akili zetu na kutuelewesha zaidi, kupanua akili zetu zaidi, tuweze kuendelea kuona kumbe kwa mfano waasisi walipokataa Utatu Mtakatifu, kumbe ndiyo sababu hii waliukataa. Sasa kwamba walipoishia na sisi tuishie hapo, tunaendeleaje? How are we advancing? Tuna advance kwa namna gani? Kwa mfano kuna Great Controversy au pambano kuu, GC 344 paragraph 1, GC 344 paragraph 1 anasema hivi, Pambano Kuu ukurasa wa 344 aya ya kwanza, even the prophets, hata nini, manabii, who were favored with the special illumination of the Spirit did not fully comprehend the import of the revelations committed to them. Yaani hata manabii hawakuweza kwa ukamilifu kuelewa ama kupambanua umuhimu wa mafunuo waliopokea. Sasa kwa mfano mambo kama haya tunasoma hapa, ukisoma Pambano Kuu 120 ya kwamba yule nani, Martin Luther Kwamba alikuwa ni mjenzi wa hekalu kuu. Ona bayali kama vile kina Danieli mambo walioyaandika. Waliandika tu, walielekezwa kuandika tu kwa ajili ya watu ambao watakuwa wanaishi siku za mwisho. Na ndiyo maana yake kwamba maarifa yataongezeka. Hayo maarifa yanayoongezeka, mbona tukatae maarifa hayo yanayoongezeka? Bora tu ni kwa Biblia na roho ya unabii. Aha. Danieli 12:4. Na siku za mwisho maarifa yatafanya nini? Yataongezeka. Maarifa yanazidi kuongezeka. Yaani kiwango cha maarifa kilichokuwa siku za nyuma ni kidogo ukilinganisha kiwango cha kadri ambayo muda unazidi kusonga. Manake kwamba Mungu atazidi kutembea na watu wake kulingana na wakati. Maarifa yanazidi kuongezeka. Kama ni jambo fulani, kama ni doctrine fulani walikuwa wameelewa, sasa Mungu atazidi kuwasaidia na kuendelea kujenga juu ya hiyo ambayo wameelewa, awaeleweshe zaidi au apanue akili zao zaidi waweze kuelewa, kumbe inamaanisha hivi. Na kwa kuelewa hivyo ndivyo watakuwa wamefanya nini? Wameendelea kudhamini lile fundisho ama uelewa wa zamani. Kwa mfano swala kama hivi, unasoma kitabu cha Yoeli 2:28-29. Ukuje usome Yohana Injili 16:13. John chapter 16 verse 13. Huyo Roho atakapokuja atawaelekeza katika kweli yote. Sasa hapa tunaangalia identity ya 144,000. Tumeweza kuona katika sehemu ya kwanza kwamba kumbe wanafunzi watakuwa kati ya 144,000. Tumejuaje? Kumbe Yohana alikuwa anaandaa bibi harusi. Na bibi harusi ni nani? Ni watakatifu 144,000. Sifa zao. Aha. Sifa zao. Hebu soma wangapi? Efeso. Ephesians chapter wa Efeso 5 kuanzia 24. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase, yani lifanye lini? Litakaswe na kulisafisha kwa maji katika neno. Baada ya kufanya hivyo vyote, anasema kwamba apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Kuna mahali iliona mawaa? Ufunuo 14. Hizo sifa, mke wa Kristo ni kanisa lake lisilo na mawaa wala kunyanzi, lililotakaswa likatakasika. Yaani hizi ni sifa ambazo zinaendana na vile ambavyo tumesoma kwenye Ufunuo 14:1-5. Sifa za hawa watakatifu 144,000. Yaani hawa wanafikia ukamilifu, wanashinda dhambi. Manake wamekombolewa, watakuwa wameshinda dhambi kutokana na ile mvua ya vuli. Walishinda nini? Dhambi. Naona kwamba kitabu cha Warumi 1:16, Romans chapter 1 verse 6, nguvu ya neno la Mungu. Romans 1:16, Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu wa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Yaani kwamba neno la Mungu ni nini? Ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Sasa neno la Mungu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Uletao wokovu maana yake kwamba tumekoma kutenda dhambi, tumetakaswa. Neno la Mungu si kwamba ni neno, ni kama upanga ukatao kuwili. Tunatakaswa na neno la Mungu. Yohana Injili 17:17. Uwatakase kwa hilo neno. Neno lako ni kweli. Ndiyo. Sasa hao ndilo kanisa la Mungu, ndiyo uzito wa Injili ya neno, Injili ya Kristo. Ni kwamba lengo kuu tukome kutenda dhambi. Na wale ambao watakamilishwa, watakao kuwa perfected, watakaofikia viwango hivyo ni hawa watakatifu 144,000 hapa hapa duniani. Wengine pia watakuja kugraduate, lakini kuna wale ambao hawatafikia kiwango cha kimo cha Kristo, ila wataishi, watakuwa waaminifu kulingana na ule ukweli ambao wameupokea. Tofauti ni kwamba hawa watakatifu 144,000 wataongozwa au wataweza kusimamisha kweli zote. Mungu atasimamisha kweli zote kupitia kwao, watakamilishwa. Na ndiyo maana yake kwamba ndilo jeshi kali na kuu, yaani kazi ambayo iko hapa mbele ni kubwa. Na ndiyo maana kwamba ndio maana shetani na yeye anajiandaa ile shughuli ya kumalizia kabisa kitu ambacho hakijawahi shuhudiwa katika ulimwengu huu tangu vizazi vyote. Mbingu nayo inaandaa jeshi kubwa ndani ya watakatifu 144,000. Ndio ufalme ambao unakuja kusimamishwa, ambao unakuja kuangusha mafalme yote hapo duniani, yaani mafundisho ya uongo katika ulimwengu huu, vile ambavyo tunaendelea kuangalia mambo haya. Basi tunakuja kuona kwamba kutokana na neno la Mungu hawa wanaokolewa sio tu kutoka kwa kifo cha milele, si watakuwa hai, watabadilishwa tu, alafu pia kutoka kwa dhambi. Kazi kubwa ni kukoma kutenda dhambi, kukoma kutenda dhambi. Na hawa tunakuja kuona kwamba these are the first fruits from each generation unto God. Ni malimbuko ya kwanza kwa Mungu kutoka katika kila kizazi. Walioshinda chini ya mvua ya vuli wote ni malimbuko ya kwanza. Na huu ndio ufalme wa Mungu unaendelea kukua mkubwa, wanaendelea kuhubiri, wanaendelea kufundisha wengine ambao wako gizani, na hao ndio wanawaamsha wanawali wapumbavu na werevu. Mathayo 25:1-13. Kipindi cha giza, usiku wa manane, walikuwa wamelala. Wale wanawali, makundi mangapi? Mawili. Waliowaamsha ni nani? Ni sauti ya bwana harusi na bibi harusi. Bibi harusi watakatifu. Sasa hawa ndio wanafanya kazi hiyo. Kwa mfano kipindi kama hiki wanaendelea kuamsha, jameni, mafundisho haya mnayofundisha si ya kweli, mafundisho haya mnayoamini siyo ya kweli, si ya Biblia. Biblia inafundisha hivi. Ndivyo hivyo wanawaamsha, wanakuja kwamba aha, kumbe tulikuwa tumepotea, kumbe tulikuwa tunashikilia mapokeo ya wanadamu. Na ndio maana kuna michanganyiko mingi, lakini hawa watu wa Mungu lazima wataelekezwa katika kweli yote, manake ndio wafikie kimo cha Kristo. Wawe wakamilifu. Basi tunakuwa kwamba they are living saints before Jesus comes. Sini watakatifu wanaoishi kabla Yesu hajafanya nini? Hajakuja. They don't test. Hizo ni sifa zao, tunaendelea kuangalia hapa na tuendelee kuangalia hii sehemu ya pili. They don't test death as Enoch and Elijah. Hawafi kama vile Elijah na nani? Na Enoch. Hapa kipindi hiki cha mwisho. If the overcomers down through the ages are not part of 144,000, basi ikiwa washindi katika makanisa ambayo yamepita vipindi hivyo ambayo imepita tangu kanisa la Efeso, Smirna, Thyatira, Pergamos, Kuja hivyo Philadelphia, ikiwa hawatakuwa miongoni mwa watakatifu 144,000, then the overcomers cannot follow the Lamb whithersoever he goeth. Yamaanisha basi kwamba hao washindi hawataweza kumfuata mwana kondoo kila mahali anakoenda. This is because of early writings. Mbona tunasema hivyo? Ni kwa sababu ya maandiko ya awali, ukurasa wa 19 inasema ya kwamba wale tu ambao waliingia kwenye lile hekalu na Kristo ni nani? Ni watakatifu 144,000. Sasa haitakuwa mzuri, itakuwa haitakuwa haki kwa Yesu kuwaambia wanafunzi wake, kwa sababu nyinyi mliishi kipindi kile, hamkuishi kipindi cha mwisho, hamwezi mkaingia hapa ndani, hamwezi mkarithi vyote. Lakini tunakuja kuona ya kwamba nilipo nanyi mtakuwepo. Watafanya nini? Watakuwepo. Ndio maana tulisoma kitabu cha Ufunuo 21, Ufunuo 21, mstari wake ni wa 7. Na tunaweza tukaangalia hapa kwamba kwenye kitabu cha Mathayo 16 tulisoma 27 hadi 29 kwamba ahadi hazikutimizwa zote. Aliyazungumza Yesu kwamba kuna baadhi walio hapa ambao hawataona mauti, hawatakufa mpaka watakapomwona wana wa Adamu akija, na atawalipa kila mmoja. Sasa kwa mfano katika kugeuzwa sura kule walikuwa watatu, ila hawakulipwa. Ndio tunakuja kuona ya kwamba si ahadi zote zilitimia, na maneno ya Kristo vile tulisoma kwenye Christ Object Lessons ukurasa wa 110 aya ya 3, ni kwamba aya ya kwanza ni kwamba kila alilolizungumza Kristo, neno alilolizungumza ilikuwa na maana zaidi ya ule muonekano tu wa juu juu. Basi ikimaanisha kwamba kuna hazina nyingi ambazo ziko katika neno la Mungu ambazo tunahitajika kutia bidii na kuzielewa na kuzifahamu. Ni kama tu vile watu wanaweza wakasoma kile kitabu cha Yohana Injili 3:13, anapolisoma kule anaona, hapa anasemaje sasa? Kuna hazina iko hapo, anazungumza akiwa hapa duniani na anajirejelea kama yuko mbinguni. Yaani hiyo inatuonyesha asili zake mbili ambazo zinafanya nini? Zinajitegemea. Na hata Dada White mjumbe wa Mungu naye analizungumzia na hata zaidi kutupatia vidokezo zaidi. Jambo lingine ni kwenye kitabu cha Yohana Injili, sio Yohana Injili but ni Ufunuo wa Yohana, Revelation chapter 1 verse 11. Hivi Yohana mwanafunzi wa Yesu wa Patmo anasemaje? Yohana 1, samahani, Ufunuo wa Yohana 1:11 ikisema, anasema kwamba nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema. Ilikuwa inasemaje? Haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso, Smirna, Pergamo, Thyatira, Sardi, Philadelphia na Laodikia. Atiandike wapi? Kwenye chuo. Sasa tena tuende kwenye Ufunuo wa Yohana 12 mstari wake ni wa sio 12, samahani. Ufunuo wa Yohana 10 mstari wake ni wa 12. John chapter 10, Revelation chapter 10 verse 10 verse 2, sorry, 10 verse 2. 12. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa, akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi. Some hadi 4. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba ngurumavyo. Na alipolia zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Zile ngurumo saba zikafanya nini? Zikatoa sauti Zao. 4. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika, nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Hebu sikiliza hapo. Yohana mwanafunzi wa Yesu alisikia sauti ya ngurumo saba, na alipokuwa tayari kuandika kile ambacho alisikia ngurumo saba, anaambiwa kwamba kayatie muhuri, usiandike hayo. Hata nini? Sema kwamba yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiandike. Kwa hivyo hakuyaandika. Alafu sasa tuangalie kwenye mstari wa ngapi? Tuanzie mstari wa 8. 10 mstari wa 8. Na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda. Kama vile Danieli aliambiwa kwamba enenda zako ewe Danieli, ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. 9. Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. 11, twende 10. Nikakitua kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikalia asamani, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu. Saa 11 wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Sasa pointi ambayo naitoa hapo ni kwamba yule mwanafunzi mambo aliyoyaona, sauti ile ngurumo saba zilizotoa, aliambiwa kwamba yatie muhuri, usiandike. Kwa kifupi, tunajua kwamba maneno hayo hayako kwenye kitabu cha Ufunuo, hayako kwenye kitabu cha Ufunuo. Maneno hayo aliyoyaona yule Yohana, anaambiwa kwenye mstari wa 11, hiyo ni Yohana, Ufunuo wa Yohana 10:11, kwamba utatoa unabii tena. Lakini si yule mwanafunzi alikufa, atatoaje na alishakufa? Na maneno hayo hakuyaandika kwenye kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Tunakuja kuona kwamba yaani kwa njia hii ambayo tumeendelea kujifunza hapa kwamba wanafunzi wa Yesu watakuwa regenerated, watauishwa, ni kwamba Yohana atakuwa miongoni mwa watakatifu 144,000, naye ataweza kuandika ama ataweza kutoa yale ambayo ngurumo saba zilisema. Kwa sababu gani? Yaani Roho Mtakatifu atakapomwawa kwa namna ya nini? Mvua ya masika, katika hali hiyo ataweza kukumbuka kile ambacho alikisikia na ataweza kukisema. Ndiyo hiyo. Je, hizi si ni kweli ambazo ni za dhamani na za muhimu ambazo zinafunuliwa kwetu? These are the glorious truths that are being revealed to us, to you and to me. Ni upendeleo mkubwa wa namna gani? Tumeona hapo kwamba Martin Luther angekuwa ni pila, yani nguzo ya hekalu kuu ambalo lilikuwa linajengwa polepole, jengwa polepole, hekalu la Mungu, kanisa la Mungu, hekalu kuu. Hilo hekalu, hebu tuangalie kwenye kitabu cha Yohana Injili 2:21, John chapter 2 verse 21. John 2:21.
John 2:21. Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Hapa sasa unaona, ukirudi juu kidogo anasema kwamba basi Wayahudi wakasema hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu. Anasema kwamba lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Sasa hapa watu wa Mungu unakuja kuona kwamba kuna mambo ya muhimu hapa. Pamoja na kwamba alikuwa anazungumzia kwamba baada ya kuwekwa kule msalabani siku ya tatu angefufuka tena, ni zaidi ya hayo kwamba tena alikuwa anazungumzia mwili wake mkuu. Mwili wake mkuu ni upi? Yaani kabla hajatoka mbinguni ya kuja hapa, Kristo alikuwa na umbo, alikuwa na mwili wa kimbingu. Huo mwili mkuu aliokuwa nao hakuja nao hapa duniani. Je, ushaijiuliza mwili huo ulienda wapi? Na ndiyo manake ya mauti ya milele. Yaani aliachilia mwili wake, akauvunja mwili wake kusudi tuweze kushiriki au atushirikishe mwili wake. Upendo mkubwa wa namna huo utakataliwaje? Na ndiyo manake ya ile meza ya Bwana tunayoishiriki, mwili wake. Sasa mwili wake sasa hivi kwamba umegawanyika kwa watu wake tunaompokea na kumwamini, tunashirikishwa mwili wake, yaani tunaumba au tunaurejesha mwili wake kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Sasa tunakuwa ni viungo. Miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Hebu unganisha hayo yote. Aha. Sasa ndio manake kwamba wale ambao watakamilisha mwili wake hapa duniani hasa kiukamilifu ni watakatifu 144,000. Kristo atakaa ndani yao kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hiyo utasoma kwenye Wakorintho wa kwanza 11:24. 1 Corinthians chapter 11 verse 24. Nasema ya kwamba huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, kwa ajili yenu, uliovunjwa kwa ajili yenu. Mwili upi? Ule wa mbinguni, mwili wa kiroho. Sisi ni viungo vya mwili wake. Tukiangalia, ukisoma Wakorintho wa kwanza 6:19, we are the temple of the Holy Ghost. Alafu tena tusome Warumi 14:12, Romans chapter 12. Romans 12. Tuanzie mstari wa 4. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo katika mmoja kwa mwenzake. Ndiyo maana kwamba kwa mfano wewe mtazamaji, wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo. Wewe ni mkono, pengine wewe ni mkono, wewe ni mguu. Tunakamilisha mwili wa Kristo, na viungo vyote si kwamba viko na kazi moja. Ndio maana yake mmoja, unapata mmoja ni mwimbaji, ni kiungo katika mwili wa Kristo. Mwingine ni mwalimu, ni mhubiri, ni medical missionary, ni nabii. Hayo yote, viungo vyote vinaunganishwa na vinakamilisha mwili wa nani? Wa Kristo. Mwili wa Kristo unaokamilishwa ni upi? Ni ule mwili aliouvunja mbinguni, rafiki yangu, ule mwili wa kiroho, umbo alilokuwa nalo kabla hajakuja kuchukua umbo la kibinadamu. Lile umbo lilienda wapi? Anatushirikisha sisi kwa sababu ya upendo mkubwa wa namna hiyo. Hebu sikiliza hapo sasa. Kumbe watakatifu 144,000 watakuwa na hiyo privilege ya kushiriki moja kwa moja, kushirikishwa au kukamilisha mwili wa Kristo.
Je, huoni kama hili ni jeshi kubwa? Ehe, ni jeshi kubwa la Kristo. Yaani ukisoma Testimonies to Ministers ukurasa wa 30 aya yake ni ya pili. TM page 30 paragraph 2 sema kwamba there are many lessons to unlearn and many lessons to learn. Heaven alone is infallible. Mbingu pekee ndiyo haianguki. Yawezekana kuna mambo mengi ambayo wewe umejijengea hapo awali kuhusiana na mafundisho ama somo fulani. Yaani kwamba kuna mambo mengi ya kujifundisha na mambo mengi ya kufanya nini? Ya kutoa. Na hiyo itahitaji tuweze kuwa na roho za kama watoto, unyenyekevu kwa ajili ya kuendelea kujifunza katika hii. Kuhusiana na hali hii, hawa watakatifu 144,000 ni watu wa pekee. Ukisoma kwenye kitabu cha Shuhuda ya tano, Shuhuda ya tano ni 5T, ukurasa wa 214, 5T 215 aya yake ni ya pili. Nasema, not one of us will ever receive the seal of God while our characters have one spot or stain upon them. Hakuna hata mmoja wetu atakayeweza kupokea muhuri wa Mungu ikiwa tabia zetu ziko na madoadoa. Yaani lazima tukome kutenda dhambi kabisa. Na ndio maana yake kwamba lazima tuweze kukoma kutenda dhambi. Dhambi isiwe sehemu ya maisha yetu. Ukisoma Waefeso, tusome Waefeso mafungu mmoja. Waefeso 1:23. Ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Tukirudia 22, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Kwa hivyo kanisa ni mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Alafu tukisoma Yohana 17:17 ni kwamba uwatakase na ile kweli, neno lako ni kweli. Neno la Mungu ndilo linatutakasa. Tunapoendelea kujifunza kweli hizi, tunapoendelea kujua kweli hizi, tunakuja kuona kumbe hii yote imefanyika kwa sababu yangu. Nitakosaje ama nitaendeleaje kutenda dhambi? Nitakataaje zawadi kubwa ya namna hii? Tutafanya maamuzi magumu. Tutafanya agano na Mungu ya kwamba nisaidie, niwe mwaminifu, nipe nguvu. Uwezo huo upo wa kuishi maisha matakatifu. Kwa hivyo ni jambo la muhimu tunapoendelea kuangalia masuala haya sehemu ya pili, ni kwamba watakatifu 144,000 ni washindi walioshinda chini ya mvua ya vuli na ambao wataregeneratiwa au regeneration hapa mwisho mwisho, kusudi waweze tena kupokea mvua ya masika, nguvu kwa ajili ya kumaliza kazi ambayo iko mbele yetu. Ni pambano kuu. Yaani ni hebu angalia jeshi hili, wanafunzi wa Yesu, Martin Luther, Paulo, jeshi kubwa, washindi waliosimamia ukweli, great men hapa mbele. Kuna kazi kubwa sana. Tujitahidi kuwa miongoni mwa kundi hilo. Ni jambo la kujitahidi sana na kutafuta tuweze kujitahidi sana, na Mungu aweze kutusaidia tunapoendelea kujifunza mambo haya. Kwa hivyo watu wa Mungu, Tunakuja kuona kwamba identity au utambulisho wa kundi hili watakatifu 144,000 ni washindi kutoka kila hatua, yani makanisa saba waliopata ushindi chini ya mvua ya vuli, na kwamba ndio watazaliwa upya au watakuwa watauishwa, ama kwa lugha ya kimombo regeneration, hapa mwisho mwisho, na kwamba hao sasa ndio wataweza kusimama na wao ndio wataweza kutakaswa wafikie kitu kinaitwa perfection, ukamilifu, wakamilishe mwili wa Kristo uliovunjwa kule kwenye hema ya mbinguni. Wanapitia uzoefu wa Kristo kama vile ambavyo tumeona kwamba wanaimba wimbo wa Musa na wa mwana kondoo. Wimbo wa Musa ni sawa sawa, ni kwamba yani wamekombolewa kutoka kwa kule Misri, yani dhambini, uzoefu wa kwanza. Na wimbo wa Yesu au wa mwana kondoo ni uzoefu ambao wanakuwa nao kama ule wa nani? Wa Kristo. Basi tunapoangalia maneno hayo tutakuja kuona kwamba kwa kweli hizi kweli ni kwa neema za Mungu ya kwamba amezifunua ili kwamba watu wake waendelee kujifunza na waweze kufikia kuelewa. Ndiyo maanake ya kwamba watulie katika kweli. Ni muhimu kwa watu wa Mungu ambao hasa watasimama kwenye matukio makubwa yaliyo mbele yetu, ili kwamba waweze kusimama bila kuyumbishwa hata yodi moja. Na kwa kuhitimisha hii sehemu ya pili, tumeweza kuangalia na kuona kwamba hekalu la Roho Mtakatifu, yaani ndio manake ya kwamba mimi na wewe tukikoma kutenda dhambi, ndio manake ya kwamba tujitahidi kuwa katika kundi hili. Tukikoma kutenda dhambi, yaani dhambi isiwe sehemu ya maisha yetu, iwe kinyaa kwetu, kama vile malaika dhambi kwao ni kinyaa. Na sisi, mimi na wewe, tuna uwezo wa kuamua. Uwezo upo, yaani ni maamuzi ya mtu binafsi. Shetani halazimishi mtu kutenda dhambi, ni maamuzi ya mtu binafsi. Unaweza ukaamua ya kwamba sitendi dhambi, na sio tu kuamua kwa mdomo. Ndio hiyo maana yake ya kwa imani. Sasa unapoamini kile ambacho mbingu imekifanya, unapokea uwezo huo. Kristo anakaa ndani yetu kwa njia ya Roho wake. Anapokaa ndani yetu kwa njia ya Roho wake, unakuta kwamba tuna ile stamina, uwezo, nguvu ya kwamba hatutaweza tena kutamani kutenda dhambi, bali tutakuwa tumemshikilia Yesu Kristo kwa kuchagua wetu wenyewe. Ndio maanake ya kwamba hawa watakuwa na bidii. Ndio maanake katika ile tumesoma hata Ufunuo 14 1 hadi 4, 1 hadi 5, Ufunuo 17, tukaja kuona ya kwamba vinywani mwao hakukuonekana hata uongo. Mbona uongo? Yaani hawa ni bikira safi, bibi harusi, mke wa Kristo. Alafu wengine watakuja kugraduate au kuhitimu baadaye kwenye hata ile miaka ya 1000. Lakini hawa bibi harusi wao watakatifu 144,000 wana graduate humu humu ama hapa hapa duniani kwanza, ndio wanakamilisha mwili wa Kristo. Ni jambo ambalo ni la kutia moyo sana mpendwa, na kufurahisha. Na hayo yote yanafanyika kwa njia ya neno lake. Kumbuka Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli, neno lako ni kweli. Mungu aweze kutusaidia tunapoendelea kujitahidi na kutokosa, tusije tukakosa jameni. Tujitahidi sana Kwa sababu ahadi ambazo tumepewa kutoka kwa neno la Mungu ni kubwa mno na za dhamani, haziwezi zikafananishwa na kitu chochote cha hapa ulimwenguni. Basi identity au utambulisho wa kundi hili bila shaka limefunuliwa. Limefunuliwa. Ni wale ambao ni washindi. Tumeona kanisa la Philadelphia ya kwamba wao waliweza kupokea hiyo ahadi ya kwamba mtakapokuwa waaminifu, basi kwa sababu ya kulishika neno langu, nami nitawalinda kutokana na saa ambayo inakuja, saa ya uharibifu ambayo iko mbele yenu, itakayokuja kuwajaribu wanadamu wote walio hapa duniani. Na ndio tunakuja kuona ya kwamba kwa kweli ndio manake unapoona kwamba katika hata roho ya unabii nasema ya kwamba wale waliokuwa waaminifu, kuna wale kama vile Dada White, mjumbe wa Mungu, alipokea ahadi ya kwamba na wewe ukiwa mwaminifu, alipo tamani kwamba asirudi hapa tu duniani, alipokuwa kwenye ile maono ya kwamba akamwomba malaika ya kwamba aendelee kukaa kule mbinguni katika maono, lakini aliambiwa kwamba hamna, lazima urudi ili kwamba utakapokuwa mwaminifu nawe utakuwa pamoja nao. Utakuwa pamoja nao. Na kuna wale ambao walikuwa waaminifu pia walifanya kazi kwa kweli kwa kujituma wengi. Kuna wale ambao Mungu mwenyewe ndiye anawajua, lakini sasa kuna wale wachache kama vile umetajwa kwa kifupi tu, kama vile tulisoma kwenye ile kitabu kimeandikwa na Uriah Smith kwenye kinaitwa the Adventist Pioneer Library. Hapo hapo kuna Pioneer Authors, naitwa Uriah Smith S144, mahali imeandikwa A Study of the 144,000, A Study of the 144,000. Na hapo ndiyo na yeye ameweza kutokeza kwa kifupi tu, kwa kijuujuu, kwamba watu kama vile James White, John Andrews, ili kwamba ni miongoni ambao wataweza kuwa wale ambao wataweza kuwa miongoni mwa watakatifu 144,000. Basi ni kwamba Mungu alivyoendelea kufunua haya ili kwamba tusije tukabaki gizani tukaendelea kutapatapa kujaribu kubahatisha hapa na kule. Hapana, tutakapozidi kuwa waaminifu, kuna mengi zaidi ambayo Mungu atazidi kutufunulia na tutaweza kuendelea kujifunza na hata zaidi. Kusoma nukuu ya mwisho hapa pengine inatoka kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote au Desire of Ages, ukurasa wa 151, aya yake ni ya kwanza. Inasema kwamba the bride is so dear to Christ. Yaani hebu niweze kuisoma hapo moja kwa moja. Ni Tumaini la Vizazi Vyote, Desire of Ages. Desire of Ages ni kwenye ukurasa wa 151, DA 151, DA 151, paragraph 1, DA paragraph 1, page 151. Nasema, in both the Old and New Testament, the marriage relation is employed to represent the tender and sacred union that exists between Christ and his people. Yaani katika mahusiano, kwa mfano tumeona katika Agano la Kale na Jipya, ndoa, muungano wa ndoa ama uhusiano wa ndoa umeweza kuonesha uhusiano wa Kristo na watu wake. To the mind of Jesus, the gladness of the wedding festivities pointed forward to the rejoicing of that day when he shall bring home his bride. And he shall bring home what? His bride.
Yaani mambo haya yote, harusi, miunganiko ya harusi, ndoa na nini, inaendelea kuleta hata katika akili zetu. Yaani siku ambayo Kristo atamleta bibi harusi au mke wake kwa nyumba ya baba yake. And the redeemed with the Redeemer shall sit down to the marriage supper of the Lamb. He says, as the bridegroom rejoiceth over the bride, so shall thy God rejoice over thee. Thou shalt no more be termed forsaken. Yaani hapa tunakuja kuona kwa kwamba kweli hata katika hali ya kawaida miunganiko hii, iwe ni harusi, ndoa zinafunganishwa hapa na kule, hizo ni kengele zinaendelea kutuambia kwamba kuna siku, kuna kipindi ambacho Yesu kama bwana harusi atakuja kuunganishwa ama ataweza kumpresent ama kumpeleka mke wake ambaye amejipamba, ambaye amejiandaa, ambaye ni bibi harusi kwa nyumba ya baba yake. Tukio kubwa ndilo hilo ambalo tunalisubiri. Basi tunakuja kuona kwamba kwa kweli bibi harusi ni wa thamani sana mbele za nani? Mme wake ambaye ni Kristo. Na ndiyo maana yake ya kwamba baba atakapotazama hapa duniani aone kwamba tabia ya mwanawe the character of his son has been reproduced fully in his saints, basi atakuja kuwachukua na kuwaclaim kama watu wake. Tutakapokoma kutenda dhambi kabisa, yaani tukome kutenda dhambi, Kristo aishi ndani yetu, hapo ndipo tutakapokuwa tumeafikia malengo ya mbingu. Na wale ambao watagraduate katika viwango hivyo, hasa bibi harusi ni tofauti, viwango vyake ni vya juu. Kundi hili, kwa sababu kwa kweli viwango vyake viko juu, lazima tuweze kujitahidi ili kwamba tuweze kuwa washindi, na kila kitu kimefanyika ili kwamba tuweze kuwafikia viwango hivyo. Tunaweza tukashinda kama vile Yesu alishinda, akawa kielelezo kwetu kutokana na ukweli wote ambao umefunuliwa kwetu. Basi nipende kusoma kitabu cha mwisho, ni kitabu cha Isaya 62. Isaya chapter 62. Isaya 62. Isaya 62. Isaya 62. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Kumbuka Sayuni sitaweza kufanya nini? Kunyamaza. Kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo, na mataifa wataiona haki yako. Ati watafanya nini? Mataifa, yaani watu wa mataifa, wale ambao hawaamini Injili, watakapoiona haki yako. Alafu nasema kwamba na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya. Kuna jina jipya ambalo ataitwa litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Utaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula. Kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Maana kama vile kijana na amuoavyo mwanamwali, ndivyo wanawako watakavyokuoa wewe. Na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Yaani kwamba bwana harusi atamfurahia bibi harusi, yaani bibi wake, mke wake mpendwa. Na mke wake mpendwa ni yule ambaye amekoma kutenda dhambi, kanisa lake, watu wake ambao kundi ambalo limeamua yaani kukoma kutenda dhambi, na kwamba lengo na kusudi la Injili Ni kwamba dhambi ikome katika maisha yetu. Hapo tumeweza kuona ya kwamba huyo Sayuni ako na binti zake, yaani ako na binti zake. Manake ndio manake ya kwamba kuna wale ambao kama vile wanawali wenye busara, wanawali wenye busara wapo, na Mungu nao atawasaidia waweze kuishi kulingana na vile ambavyo uwezo wao utaweza kuwafikia. Lakini wale ambao ni watakatifu 144,000 wataweza kutulia katika kweli zote, na ndiyo maana watakuja kuitwa makuhani wasaidizi pamoja na Kristo. Hata kwenye ile miaka ya 1000 ndio wataweza kusaidiana na hata kuwafundisha hao wengine, ili kwamba nao waweze hatimaye baada ya miaka 1000 waweze kufikia wote kimo cha Kristo. Na baada ya hapo ndio kwamba tutaweza kuona mambo ambayo yanaendelea kufunuka katika neno la Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu, tunakuja kuona mambo hayo. Kufikia hapo ni kwamba kuna mambo mengi katika neno la Mungu, lakini pia ni kuzidi kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu, amezidi kutufunulia mambo haya jinsi ambavyo yalivyo, yaani kwamba mambo haya ndivyo yalivyo, na tutakapozidi kuwa waaminifu tutaendelea kujua yale ambayo ni mapenzi yake Mungu wetu. Basi niweze kuitamatisha hapo katika sehemu ya pili. Kwa hivyo tumeweza kuona ya kwamba hili kundi identity imeweza kufunuliwa. Identity ni wale ambao walishinda chini ya mvua ya vuli, na ambao hao ndio hao ambao wataweza kuja tena kupokea mvua ya masika, ili kwamba wapeleke nini? Injili. Kilio kikuu. Kazi inakuja kufanyika hapa mbele si ya mchezo. Sasa hivi kazi inaweza kaonekana kwamba hakuna ile matokeo hayaonekani moja kwa moja, ila kazi ambayo iko mbele yetu inakuja kufanyika hapa ni kazi ambayo si ya mchezo. Ndio maana yake ya kwamba jeshi kubwa linaendelea kuandaliwa. Je, utakuwa miongoni mwa jeshi hilo? Je, utajitahidi kuwa miongoni mwa jeshi hilo, ama wewe ni yule ambaye anasema ya kwamba haiwezekani kushinda dhambi? Yaani wale ambao watakuwa ni miongoni mwa jeshi hilo, dhambi haitaendelea kuwa tena sehemu ya maisha yao. Ni kuendelea kumlilia Mungu kama vile Yakobo alimlilia Mungu ya kwamba sikuachi hata unibariki. Na sisi leo hii lazima Mungu tuendelee kumlilia atubariki, tukome kutenda dhambi. Huo ndio uwe wimbo wetu kila siku. Ulalapo uamkapo, huo ndio uwe wimbo wako na wimbo wangu, kwamba tukome kutenda dhambi, ili kwamba Mungu atusaidie. Basi Mungu akubariki. Tutaweza tena kukutana katika sehemu ya tatu kuendelea kujifunza jambo hili la watakatifu 144,000. Kwa neema za Mungu tuendelee kuona yale ambayo Mungu atazidi kutufunulia. Basi tuweze kupata ombi kwa ajili ya kumaliza. Baba wetu na Mungu wetu, nakushukuru kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Asante kwa sababu umetulinda na kutuongoza. Asante kwa sababu ya kweli hizi. Asante, tunakushukuru kwa yote. Neema yako izidi kututosha, tusamee dhambi zetu na makosa yetu mahali tumekutenda dhambi, lakini pia utusaidie tuweze kukoma kutenda dhambi, kwa sababu njia imeshaandaliwa kupitia kwa kafara ya Kristo ambayo alifanya na kutoa uzima wake, na ni kwa njia ya kutoa uzima wa Kristo ndiyo tunapata njia ya kuweza kupata kushinda dhambi kwa Roho yake Mtakatifu. Tusaidie tuweze kuendelea kuitafakari gharama kuu ambayo mbingu imeweza kutoa kwa ajili ya uokovu wetu. Mbariki mtazamaji anayeendelea kujifunza masomo haya, endelea kutuunganisha na kamba za pendo lako, na uendelee kutufundisha na kuyaweka haya maneno mioyoni mwetu kila mmoja wetu, ili kwamba tuweze kuyaelewa na kuyaona jinsi yalivyo katika hali halisia. Mapenzi yako yatimizwe unapotulinda hadi tena kipindi kitakachofuata.
Tumeomba tukiamini katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni Chunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.